Na majukumu yenu ni makubwa na mnawajibika kudumisha utawala wa sheria kama maono ya serikali tunavyokwenda nayo, kama tulivyoelekezwa kwenye ibara ya 26 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile jukumu sio la serikali peke yake, lakini hata taasisi kama za kwenu tunapaswa kufanya majukumu hayo. Kwa mimi niendelee tu kwamba muyafanye majukumu yenu kwa weledi, kwa uadilifu, lakini vile ambavyo mmejipangia wenyewe na sheria ilivyowaelekeza. Ndugu zangu, nimekuja na ara zangu 4. Sitaki shida, nataka Watanzania waishi vizuri. Nisaidieni huko. Nisaidieni huko. Kwa karne tulionayo hapa hakuna Mtanzania atakayeuza Tanzania hii wala atakayegawa Tanzania hii. Tuko hawa. Na sisi serikali, vyama vya siasa, tukianza hiyo fukunyuku, wananchi watatusuta. Nendeni kanisaidieni hizo ara 4. Tuzitekeleze, Tanzania yetu ikae vizuri. Tanzania leo is the only country East Africa iliyosimama vizuri, yenye wawekezaji wanakuja kama mvua hapa ndani. Nadhani mmeona rekodi za miezi May, June. Wawekezaji wamemiminika hapa kama mvua. We are growing. Lakini sisi wenyewe tunataka kujirudisha nyuma. Niwaombe sana ndugu zangu, nendeni kanisaidieni.